Naitwa John Medad, nipo mwaka wa pili, chuo cha usimamizi wa fedha IFM. IFM kama chuo kinachotambulika Tanzania kinawakaribisha na kina dhumuni la kuwakaribisha wanafunzi wote waliomaliza kidato cha sita, waliomaliza kidato cha nne kuja kuhudhuria maonyesho yetu ili kujisajili na kupokea yale ambayo wanayataka kuja kujifunza katika chuo cha usimamizi wa fedha. Chuo chetu kinatoa kozi mbalimbali ikiwemo level ya certificate, level ya diploma, degree na masters. Chuo chetu kinatoa kozi mbalimbali ikiwemo katika level ya certificate, diploma, masters na degree. Hapo.
Kitu gani mahususi ambacho mwanafunzi asiende CBE aje IFM, asiende TIA aje IFM?
Well, IFM ni chuo ambacho kwanza kinatoa mafunzo kwa vitendo na kina walimu imara ambao wanatoa mafunzo kwa weledi zaidi, ambacho kitakuwezesha ukifika mtaani au utakapokuwa hapo chuoni uweze kupata elimu itakayokusaidia kutoa maarifa yanayoweza kugusa jamii kwa vitendo na kwa maarifa yanayogusa ulimwengu na soko la ajira. IFM tunajivunia vitu vingi, kwanza sio wanafunzi tu, hata walimu. Nikianza moja kwa moja kwa wanafunzi, wanafunzi wanaohitimu chuo cha usimamizi wa fedha wanaweza kuwa na yale maarifa ya kubuni vitu mbalimbali. Hapo hapo tukiunganisha na walimu ambao wanatoa mafunzo hayo. Walimu tunajivunia kwa na walimu imara ambao wana positive effect wakiungana na wanafunzi katika kutengeneza nafasi mbalimbali kwa wanafunzi kuingia mtaani na kubuni mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya benki, fedha na uthaminishaji wa mali za watu. IFM kwanza kimejisimamia imara katika kutoa mafunzo ya vitendo. Walimu wake wanatoa mafunzo hayo kwa kuzingatia soko la uchumi, soko la ajira, kwa maana mwanafunzi anapotoka hapo anajiimarisha zaidi katika kuwekeza nguvu yake kwenye kujiajiri na kugundua vitu mbalimbali ambavyo vitamwezesha yeye kama yeye kuingia katika soko la ajira na kujiajiri.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.